Wanajua ujasusi hapa ni mabastola, mabunduki, umafia, mambo fulani ya kijeshi. Ujasusi huu kama unavyoweza kuugawanya, ulivyo mwanzo ulizungumzia category zile. Ujasusi ambao unatumika sana duniani, ambao huu ndo unatumika, yani una nguvu kubwa kwenye kupata kitu chochote au kuandaa mikakati yote, ni ujasusi wa namna gani kati ya hizi zote ulizozungumzia?
Awali kabisa karne ya 20 mpaka 21 mwanzoni, mataifa yalipokuwa yakipata uhuru yakishika madaraka, tulikuwa tuna ujasusi wa kidola ndio ulikuwa unaongoza.
Okay.
Tulipotoka huko na wenzetu wengi walishatoka, bahati mbaya sisi ndio kitabu hiki kinahamasisha, kimeanza kuhamasisha kwamba nchi itoke kwenye ujasusi wa kidola. Nchi za wenzetu tayari walishatoka huko ujasusi wa kidola, wapo kwenye ujasusi wa kiuchumi ndio unaoongoza nchi.
Ujasusi wa kiuchumi.
Yes. Unapoona leo migogoro ya kidunia ni economy, sio kitu kingine. Hakuna mtu anayeenda pengine Ukraine kwenda kupigana ili akashike madaraka, hapana.
Okay.
Wanakwenda kule kupigana ili wahakikishe wanalinda maslahi yao ya kinchi.
Economy.
Kwa hiyo ujasusi wa kiuchumi ndio unaorani dunia ya leo. Madaraka sasa hivi nchi zimeshatengeneza mifumo ambayo inalinda any people anaweza akashika madaraka na nchi ikasonga mbele. Bahati mbaya zaidi katika nchi zetu hizi za Kiafrika, hasa hasa kama Tanzania, tunaamini uimara wa Chama cha Mapinduzi ndio uimara wa nchi, jambo ambalo tumeshatoka huko. Ujasusi hauamini juu ya hicho, unaamini juu ya mifumo. Mkijenga mifumo, unaamini kwamba mifumo italeta nchi tulivu, italeta nchi imara. Mfano kama leo hapa Tanzania, mkijenga mifumo ya kimahakama ikawa imara, mifumo ya kibunge ikawa imara, mifumo, taasisi kama polisi, taasisi za haki hizi kama polisi, idara ya usalama wa taifa, idara ya military, jeshi, zikawa zinafanya kazi effective bila kuwa na element za mianya ya kisiasa. Manake any people anaweza kaongoza hii nchi.
Okay.
Chama chochote kinaweza kaingia kaongoza nchi na nchi isiumbe.
Okay.
Ndivyo Marekani walivyo, ndivyo manchi zingine zote hizo walivyo, kwamba wamejenga taasisi, wamejenga nchi ambayo ina taasisi imara. Sasa kwa katiba yetu hii ya Tanzania hii, kwa katiba yetu rais anaweza kuingilia popote pale, hadi popote unapoona wewe.
Taasisi imara.
Popote unapoona wewe, rais anaweza kuingia kwa katiba tulionayo sisi. Anaweza kaingilia bunge, anaweza kaingilia mahakama, anaweza kaingilia popote, anaweza kumpigia hata mtendaji wa kijiji. Kwa katiba yetu tulionayo hii. Sasa hamwezi hicho kitu katika nchi zilizoendelea. Kenya tu hapo rais hawezi kumuingilia mtu yeyote. Walishatoa hicho kitu. Rais ana mipaka. Hapa kwetu rais hana mipaka. Nafikiri ili tuweze haya ni lazima tuhakikishe tunagatua haya. Tunaondoka hii katiba tulionayo tunaiondoa na tulete katiba ambayo itaimarisha taasisi. Zikiimarishwa taasisi na mihimili, maana yake tayari mnaweza sasa mkajenga nchi iliyonyooka.
Okay.
Mkiweza kubadili katiba ya Tanzania na kuzaa katiba imara, mtakuwa na uwezo sasa wa kusema tunakwenda kubadili idara ya usalama wa taifa. Vision, mission na ideology yake tunaweza kubadili. Sehemu kubwa watu waelewe, hata mngelipanga vipi jeshi la polisi, hata mngelipanga vipi sijui mahakama na nini, kama idara ya usalama hamjaifanyia mabadiliko hamwezi. Idara ya usalama ndio inayoongoza nchi.
Okay.
Idara ya usalama ndio inayoamua juu ya mwenendo wa nchi. Bahati mbaya kipindi cha tunaita decision maker ilikuwa inatokea sana kwenye jeshi.
Okay.
Yes, jeshi lina idara ya usalama wa taifa. Idara ya usalama wa taifa ya jeshi ilikuwa ndio inayoongoza role ya nchi zaidi.
Yaani jeshi kama jeshi
Lina idara ya usalama ambayo sawa na idara hii
ambayo sawa na hii ambayo ipo.
kabisa, na wanavaa suti vizuri tu hapo mtaani.
Okay. Lakini katika jeshi ni military.
Wako mtaani. Ni military. Sasa lakini linaruhusu kwa sababu katiba ya Tanzania inaruhusu jeshi liendeshe shughuli za kiutu.
Okay.
Yes, na hata kwenye misingi ya kuanzishwa jeshi ni kwa ajili ya kutumikia wananchi. Kwa hiyo linaweza likashiriki shughuli za uchumi.
Katika mambo ya kiutu.
Yani inaweza ikaingia likafanya kazi ambazo hata idara ya usalama inafanya. Inaweza ikaingia ikafanya kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi na kwa mujibu wa katiba yetu inaruhusu hicho kitu.
Okay. Na mashirikiano yao yapoje hapo?
Ni mpaka hivi vitu vikishindwa, yani mfano jeshi la polisi likishindwa kazi, maana anayefuata ni nani? Wanaingia sasa idara zingine kuweza kujua.
Kwenda kupush pale.
Nitakupa picha issue ya Kibiti. Jeshi la polisi lilikuwa limeshindwa kulidhibiti, na ndipo jeshi la wananchi likaingia likaweza kudhibiti. Kwa hiyo maana yake ni jeshi la polisi Viwango vyao ni limit, havivuki viwango vya idara ya usalama wa taifa wala idara ya kumbuka na jeshi la polisi nalo lina idara ya usalama wa taifa.
Okay. Ya huku katika jeshi huku. Ndio hicho ndio nilichokuwa nataka nikuulize.
Yaani jeshi la polisi lina
Nalo lina mfumo wake.
labda nijaribu kufafanua. Kwa Tanzania tuna idara za usalama kama sita. Tuna TISS ambayo ni general.
Yeah.
Tuna idara ya usalama ya jeshi inaitwa Military Intelligence, MI.
Military intelligence.
Tuna idara ya usalama ya jeshi la magereza.
Okay.
Yes. Tuna idara ya usalama ambayo iko ndani ya jeshi la polisi. Au ukisikia pengine IGP au msemea sana intelligentsia ya polisi, sijui intelligentsia, ile ni idara. Na wote wanavaa suti vizuri tu.
Okay.
Vizuri, yes, wanakula vizuri tu suti, kuna wamevaa counter suti, vizuri tu.
Wanakula majumba kama kawaida.
Alafu kuna uhamiaji nao wana idara yao. Na saizi kuna idara ya usalama ya jeshi la wanyama.
Ah.
Ile ya nani maliasili huko.
Mambo ya maliasili.
Wana idara nayo ni mbaya, ni mbaya kuliko acha kabisa, acha kabisa.
Na wana intelligence yao. Okay.
Na inafanya kazi ya kiwango cha juu sana. Kwa hizo ni idara ambazo ziko ndani na zote zina mkurugenzi anayeripoti kwa rais.
Okay. Iko vizuri. Kwenye kila hizi idara kuna mkurugenzi ambaye ana moja kwa moja
Yes. Anaripoti direct kwa rais, pamoja na kwamba atampa taarifa bosi wake kwenye taasisi yake, lakini ana loophole ya kuripoti kwa rais moja kwa moja.
huku kwenye taasisi yake.
Ndio.
Lakini sasa hizi zote TISS ndio inakuwa overall.
TISS kwa sababu ndio chombo ambacho kipo kikatiba. Hivi vingine vyote havipo kwenye katiba, vinaundwa ndani ya idara yenyewe.
Okay. Sawa sawa. Ndani ya hizi ya idara
Lakini TISS ilipo sachi hata kwenye katiba yetu TISS haipo. Na moja ya mambo nilikuwa nikiipigania, nilisema idara yetu ya usalama haipo haitambuliwi na katiba ya Tanzania. Katiba ya Tanzania inatambua majeshi na imeyataja kwa lugha, kwa maneno. Imetaja jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, uhamiaji na KMKM kule.
kule visiwani.
Haizitaji hizi idara zingine, lakini zinaundwa kwa sheria ya Tanzania. Kwa hiyo kwenye mapendekezo yetu tuliwaambia sasa tunataka chombo hiki kiwe huru na kiwe kama agency. Kiwe kama agency kama ilivyo maeneo mengine. Urusi inafanya kazi kama agency.
Okay.
Uchina ile MMS inafanya kazi kama agency.
Ndio. Ndio.
Ila Marekani inafanya kazi kama agency. Lakini agency itakayokuwa chini ya